Bismillahi rrahmani rrahim. Fablugh bi almahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi alghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina dhiyai arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikhtifau lahfa, kufifia na kupungua kwa ukali wa hisia baina ya wanandoa. Wanandoa kina baba na kina mama, wake na waume, pale wanapokuwa mwanzo mwanzo wa ndoa yao, kuna kitu kinakiitwa allahfa. Ni mithili ya maji ya moto yaliyochemka vizuri, ambayo mtu hawezi akatia kidole chake katika maji hayo. Lakini baada ya masaa 4, 5, 2 ya kutolewa maji katika moto, maji yale unaweza ukayaona dakika, muda mpaka muda yanaanza kupoa. Kama mwanzo hukuweza kutia kidole wala mkono kwa sababu ya umoto wake, lakini baada ya masaa 2 unaweza ukatia mkono kwa sababu yamepoa. Ndugu zanguni, wanandoa mwanzo mwanzo wa ndoa zao kuna kuwepo na lahfa, kuna kuwepo na umoto katika mahusiano yao, lakini utashuhudia muda mpaka muda umoto ule unapoa. Panazalika kitu kinachoitwa inidamu raghbati fi tawasul, kunaondoka yale mawasiliano ya mara kwa mara baina ya wanandoa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha kwenye maneno yake, anasema qawlu rajuli lilmar'ati inni uhibbuki la yadhhabu min qalbiha abada, kule mume kumwambia mke wake hakika mimi ninakupenda, neno hili haliondoki kwenye moyo wa mke milele. Sasa utakuta mwanzo mwanzo wa ndoa neno hili limetangaa katika maisha ya wanandoa. Mume akitoka amekwenda kazini, hajafika kwenye daladala, hajafika kazini, kuna meseji 10, 15, zote zinaashiria ukubwa wa upendo uliopo katika moyo wa mke wake. Uhibbuka, mume wangu ninakupenda. Lakini mume ni haraka kurudisha majibu, hata kama anatembea atatoa simu, atasema na mimi vile vile ninakupenda mke wangu, I love you too, nakupenda mume wangu, nakupenda mke wangu. Maneno haya tunayaona mwanzo mwanzo wa ndoa yametangaa katika maisha yetu. Kwa nini huondoka? Kwa nini hufutika? Kwa nini hufikia mahala mke amekaa nyumbani anasubiri SMS moja tu kutoka kwa mume wala haipati? Wa bilaksi sahih, na mume amekwenda kazini anasubiri meseji moja tu kwamba mume wangu ninakupenda, haipati kutoka kwa mke wake.
Ikhtifau lahfa, upendo umekuwa baridi, upendo umepoa. Al-ihmal, kitendo cha mume kumpuuza mke, mke kumpuuza mume. Al-ihmal. Huyu Mama Juma amejitahidi akafua nguo zake vizuri, akazipasi, akazitia udi mzuri wa Omani au wa Zanzibar, amejifukiza vizuri, amejiremba vizuri, anamsubiri mume wake nyumbani. Mume amerudi, amepokewa vizuri, kaekewa maji, kaoga. Sasa mke anasubiri ile like, al-ijab, ile tiki, mume wangu atanipa maksi ngapi kwa hivi nilivyojiweka. Atasubiri mpaka muda wa kulala utafika, watalala, haoni like wala ijabu kutoka kwa mume wake. Al-ihmal, mume ana tabia ya kupuuza, don't care, kana kwamba haoni juhudi kubwa iliyofanywa na huyu mwanamume na huyu mwanamke katika kujiweka katika hali inayotakikana. Hii ni taa nyekundu katika maisha ya ndoa. Al-ihmal, mume hasemi lolote kuhusiana na alivyo mke wake, wa bilaksi sahih, na kinyume chake vile vile. Mume atanyoa vizuri, ataziweka ndevu zake vizuri, nywele ataziweka vizuri, atavaa kadeti yake safi, shati, soksi nzuri, viatu simple safi, atajiwekea uturu, lakini haoni ijab like kutoka kwa mke wake. Kawaida, kaanna shay'a lam yakun, kana kwamba hakuna kitu kwenye maisha wala mume alichokifanya. Hii tunafundishwa inaitwa al-ihmalu, don't care katika maisha ya ndoa. Usipomwekea mke wako like, ukampa maksi za juu na ukamsifu kwa namna anavyojiweka katika mazingira mazuri, jua ni taa nyekundu katika maisha ya ndoa. Atakapotoka nje atakutana na likes nyingi sana, jambo ambalo litawasha taa nyekundu katika maisha yenu. Kathratul intiqadat, tabia ya wanandoa kukosoana kosoana. Yani huyu samaki hujatia hata nazi. Yani mwanamama amejitahidi, ametengeneza mchuzi wa chukuchuku safi kabisa, haja kaanga, anasema nataka mume wangu awe na afya nzuri, kitambi kipungue, mafuta yaondoke katika mwili wake. Akawa anamchemshia mume wake vyakula vizuri, samaki vizuri yamechemshwa kidogo, kijiembe pale, unaona. Mume amekuja ametengewa pale na bada la haoni, mbona mboga haina nazi, mbona ugali mweusi sana hapa, mbona ungepika sembe. Kathratul intiqadat, tabia ya kukosoana kosoana katika maisha ya ndoa ni taa nyekundu kwa wanandoa. Ndugu zanguni, hichi kinachoitwa athiqa, uaminifu katika ndoa, jambo ambalo linafananishwa ka qit'ati zujajin, ni mithili ya chupa, ile chupa ya soda ile unavyoiona. Huu ndiyo uaminifu. Chupa hii ukiipuuza ukaiangusha na ikakutoka katika mikono yako, itaanguka chini, halafu itapasuka. Sasa njoo na gundi yoyote duniani unayoijua, anza kuirekebisha chupa upya, ipange chupa upya, chukua kipande mdomo, weka mahala pake, weka gundi. Sijui kipande hichi Weka mahala pake, weka gundi. Chupa ile haiwezi ikarudi kama mwanzo. Ndiyo pale tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man wadaa nafsahu fi mawadhi'i tuhma fala yalumanna man asaa bihi dhann, yoyote atakayejiweka mahala pa kutuhumiwa, basi asije akalaumu yule atakayekuja kumtuhumu. Smartphone yako wewe mume, smartphone yako hii nzuri kabisa, ghafla umeenda zako kuoga, mke anataka fanyaje? Ampigie mama yake. Naona mume wangu sana, nimeshakuandalia maji, nenda kaoge. Naona pengine atamsindikiza mume mpaka bafuni akamwacha kule. Sasa akarudi akamwambia mume, mimi nataka nimpigie mama niongee naye. Anakusudia mama, yani mama wa mume wake, na mazungumzo na mama. Sawa sawa, eh? Mume kama hatoacha kuoga, arudi, halafu yeye ndo aweke namba ampigie, halafu amalize mke kuongea na mama mkwe wake, mume aiweke simu sehemu anayoijua au aizime, alafu arudi kuoga. Kama hatofanya hivyo, basi mume hatooga vizuri. Kwa nini? Kwa sababu meseji na simu zitakazopigwa kutoka kwa vimada ni nyingi sana. Sasa mke anakuja anataka aweke namba ya mama mpigie, anakutana na rakamu sir, password ya nguvu kabisa. Tena simu za kileo inawekwa password ambayo mke akiiwasha tu anapigwa picha. Mume baadaye akija kuangalia watu gani walijaribu kuwasha simu yangu, anakuta akifanya hivi anakutana na macho ya mke wake, akifanya hivi anakutana na uso mke wake. Unaona? Ghafla simu ambayo haikuwa na password sasa hivi ghafla ina password. Mume akitoka kuoga la kwanza, he, mume wangu mbona umeweka password hujanifahamisha? Mume atambue ya kwamba ameiweka nafsi yake sehemu ya kutuhumiwa na mke wake. Kwa nini? Kitendo cha kuweka password, namba ya siri kwenye simu bila kumfahamisha mke, hiyo ni taa nyekundu katika maisha ya ndoa na ni jambo linaloanza kupunguza maksi katika uaminifu. Ndugu zanguni, huu uaminifu huu wataalamu wanatuambia ni shuurun thaminun, ni hisia za thamani sana. Bahati mbaya huwa zinapokuwepo hazionekani, lakini zikituweka, zikiondoka katika maisha ya ndoa ndizo zinapoonekana. Sasa uaminifu unapoondoka kwenye maisha ya ndoa, mtu anapojiweka kwenye mazingira ya kutuhumiwa tuhumiwa, ndiyo pale uaminifu unatoweka katika maisha ya ndoa. Ndugu zanguni, leo hii katika mambo magumu duniani ni maisha ya ndoa. Narudia kusema, leo hii katika mambo magumu duniani ni watu kuweza kuhafidhi ndoa yao. Kasrul hawajiz. Uaminifu maana yake ni kuondoa mipaka katika maisha ya ndoa. Mume akatambua yote yanayofanywa na mke wake na mke akatambua yote yanayofanywa na mume wake. Ni wanandoa wangapi kina mama ambao waume zao wamenunua viwanja, wanajenga nyumba, imeshafikia katika lenta, mke ndo anajua, ha, mume wangu unajenga nyumba, umeshatia bati, huku nifahamisha. Izalatul hawajiz, Uaminifu ni kuondoa mipaka katika maisha ya ndoa. Mwanamama anacheza kikoba safi kabisa, kumbe kikoba amepata hela nzuri, amenunua kiwanja tena kwao huko, ameanza kujenga, mume hajui. Mume akishafahamu hakuna ndoa tena. Kasrul hawajiz, tumewekeana mipaka katika maisha ya ndoa. Hiyo ni taa nyekundu katika maisha ya ndoa. Ndugu zanguni, nimalizie kwa kusema hivi, katika mambo ambayo hatuna sisi watu wenye ngozi nyeusi ni kujikuza katika masala mazima ya saikolojia. Leo hii panazungumzwa kinachoitwa adhakau latifi, ufahamu wa hisia. Ufahamu wa hisia maana yake ni uwezo wa mtu kusoma hisia zake mbaya na nzuri na kuzifahamu vizuri, na akawa na uwezo wa kuzikontrol hisia hizo ili ile output yake iwe ni nzuri na inayokwenda kupalilia jisru tawasul, daraja la mawasiliano baina yake na mwenzake, baina ya mke na mume, baina ya mume na mke. Ufahamu wa hisia. Kwa mfano, mume ni muhasibu, amerudi nyumbani, ana homework, ana kazi ya kufanya nyumbani muhimu sana. Kule kazini anasubiriwa atume mahesabu katika shirika fulani. Kwa amekuja nyumbani, yuko busy na laptop yake anafanya mahesabu, very busy, akili yote iko pale kwenye laptop yake na mahesabu. Halafu mke amefungua friji akatoa budha, akatoa skrimu nzuri kabisa ikoni, akaifungua, anakuja nayo kumlisha mume wake bizi anayefanya mahesabu kwenye kompyuta. Halafu akaja na shauku, akamrukia mume wake kwa shauku kubwa, wao, akamrukia mgongoni pu, akaanza kumlisha ice cream. Adhakau latifi, mume pale yalipo inatakiwa atambue kwamba mimi nimekasirishwa ndani kwake, huku ajue mke wangu amenikasirisha, afahamu kwa nini amekuja kwa shauku, ana furaha na mimi mume wake, anataka anilishe ice cream. Atambue hilo, lengo lake ni nini? Anafurahi, anasikia raha, nipo nyumbani mimi mume wake. Sasa hasira hizi nilizokuwa nazo, anahisi mwenyewe, vipi nizibadilishe ili output nitakayoitoa iendane sambamba na furaha aliyokuwa nayo mke, ili nimuunge mkono katika furaha yake, ahisi kweli mimi ni mume wake na nipo kwenye maisha yake kwa ajili ya kumfurahisha. Alafu ni ile ice cream kwa furaha zote, lakini nikiwa ndani ninatambua kuwa nimekasirika. Adhakau latifi, jambo hilo hatuliwezi. Kwa nini? Kwa sababu hatujitambui wala hatupo katika kujiongeza kimaarifa kila siku. Nitakachomjibu mimi, pumbavu kabisa, una akili wewe? Hivi akili zako ni timamu kabisa wewe ukijitizama? Hii ni output ya kila mmoja wetu ambaye yuko hapa. Lakini kumbe mume huyu huyu ambaye hajapalilia daraja la mahusiano na mke wake, akimaliza mahesabu haya magumu, anahitajia faraja na kuliwazwa na yule yule mke wake, apewe maneno mazuri, apewe pole, akumbatiwe, ule uchungu na mahesabu aliyoyafanya yaondoke. Kwa kuto kujitambua, na output yake kuwa mbaya, akamtukana mke wake, akamaliza mahesabu. Ni zamu yake ya kuhitajia faraja, faraja hiyo hatoipata. Kwa nini? Mke amekasirika, ameacha kila kitu, wala hajaandaa chakula, amekwenda kujifunika shuka. Kwa hiyo mume amaliza mahesabu, anakwenda kuhitajia faraja, hakuna faraja. Adhakau latifi, ufahamu wa hisia, ndugu zanguni, hatuna kabisa. Ndiyo maana leo hii mwana mama aliyopo kwenye ndoa, na nazungumza na nyoyo zenu, ukichukua simu yake ukaipekura, utakutana na chati nyingi sana ambazo wanachati na wanaume kando kwenye Facebook na mfano wake. Messenger inafanya kazi. Maneno ya faraja hayapati kwa mume, anayapata kwa nani? Kwa watu wengine kando. Khiana kubwa na jambo analochukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bilaksi sahih, njoeni kwa mume. Na mume ambaye anatakiwa aliwazwe na mke, apewe maneno mazuri, hayapati hayo. Ukichukua simu yake analiwazwa na vimada vingi sana nje ya ndoa yake. Ndo maana leo hii khiana katika maisha ya ndoa imekuwa ni kubwa sana. Kama siyo khiana ya kimwili, kuna khiana ya kidhihini, na hii imejaa sana na wala hatutambui. Kwa nini? Kwa sababu hatujitambui wala hatukuzi ufahamu wa hisia zetu kila siku. Leo hii kuna matatizo katika maisha ya ndoa. Matatizo gani? Mnayajua, nazungumza kwa tafsida. Kina baba jioni wanakunywa sana alkasus. Alkasus haina faida yoyote zaidi, ni kinywaji kama kahawa hii ninayokunywa mimi, kama juisi na mfano wake. Na mnajidanganya kina baba kwamba mnakunywa alkasusi, sijui mnaongeza ustadi katika kazi. Hakuna kitu hicho, kwa sababu mmeshaathiriwa na mmepigwa hizo akili zenu, saikolojia zenu zimeshaharibiwa. Kwa hiyo badala ya kutengeneza saikolojia zenu katika ilmu nafsi mkapata tiba ya kisaikolojia, mnarudi kwenye tiba za kimada. Kwa hiyo kina baba leo huku kichwani hatuko salama. Ndiyo maana yule mke wako Mama Muhammad unapokuwa naye faragha, ukimwangalia haumuoni Mama Muhammad, unamuona Asha, Magdalena kule, Josefina. Na ndiyo maana unapopata mtoto haeleweki, huyu ni mwanaume au ni mwanamke. Na leo hii tunapopanda madaladala, ndugu zanguni, unakutana na konda, ukimwangalia unasema huyu ni chali, huyu ni kijana, kumbe ni mwanamke. Yani amenyoa kama mwanamke, kifua ni flat kabisa, hana kitu, kavaa pensi yake anakusanya. Yani utahisi tu mbona kama tofauti. Ukimbonyeza mwenzako na huyu ni mwanamke huyo. Hiyo inasababishwa na nini? Wanawake kuwa na sifa za kiume na wanaume kuwa na sifa za kike. Na pia kuna wanaume katika jamii huwezi ukajua ni mwanaume mpaka uambiwe. Yote inarudi katika khiana ya kiakili. Unapomwangalia Mama Muhammad haumuoni yeye, kumbe kuna mtu ulimuona Facebook kule ana uso fulani, ana macho fulani. Unapokuwa na Mama Muhammad unamuhudhurisha yule. Hizo zimetuathiri katika maisha yetu ya ndoa. Sasa nimalizie kwa kusema almu'minu kayyisun fatin, mu'min mwanamke au mwanaume ni mwerevu, anapenda kujifunza na kuongeza maarifa katika maisha yake. Niliyoyasema yote ni ithara, ni kutaka kuonyesha kwamba sisi na lifestyle yetu si ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tukiwa katika kikao cha kumkumbuka Muhammad mtume wetu, tujirudi, tubadilike, tuanze kutafuta maarifa ya kuweza kutubadilisha katika maisha yetu. Hadha, astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah